Tulipita kujionea masuala mawili, moja kwenye bohari yetu na lingine huku bandarini kwenye masuala ya magari. Na lengo ilikuwa ni kufuatilia hatima ya maelekezo ambayo tayari tulishaelekeza, mengine yakiwa ya kiuchunguzi, mengine yakiwa ya kimkataba na mengine yakiwa ya kikazi. Ya kikazi kwa maana ya mengine ilikuwa utoaji tu wa kutoka taratibu za bandari na mamlaka ya mapato kwenda kwenye eneo letu kama ambavyo mmeona baadhi tayari yako kule. Lakini leo hii tumekubaliana kuhusu vipengele ambavyo bado havijafanyiwa kazi, vifanyiwe kazi ili masuala haya ambayo yameshakuwa na muda mrefu mikononi mwetu yaweze kukamilika na hatua stahiki kuweza kuchukuliwa. Kwa hiyo moja kubwa ambalo tumeliona kwa upande wa bohari kama tulivyoelekeza ni kukamilisha timu zetu zinazofanya kazi kukamilisha kazi zao ili kuweza kufikisha ukomo wa masuala haya. Moja yakiwa masuala ya kiuchunguzi ambayo yanafanywa kazi na timu tofauti tofauti zikamilishe kazi zao, na ndani ya wiki 2 mpaka 3 tukamilishe tupate hatima ya chunguzi zitakazokuwa zimefanyika. Lakini la pili, ili tuweze kuchukua hatua kwa maana ya hivi vitu vinatakiwa vifanye kazi. Magari yanatakiwa yafanye kazi na yasiyofaa yanatakiwa yaondoke mikononi mwetu. Lakini hivyo hivyo hata vitendea kazi vingine vinatakiwa tumalize matatizo kama ni ya kimkataba, tumalize tatizo kama ni ya kimkataba, kama ni ya kibei tumalize matatizo ya bei. Lakini kama kuna masuala ya kimaadili basi yashughulikiwe kwenye mikono ya kimaadili. Lakini kwetu sisi kama wizara tunataka haya mambo tuyamalize, yafike ukomo kuliko kuendelea nayo inconclusively. Kuna mengine ambayo yameshachukua muda sasa zaidi ya miaka 2 sasa. Sisi ni taasisi ya kiuchunguzi, inafanya uchunguzi hata kwenye maeneo mengine ya raia wengine. Lazima na yanayohusu sisi tuyamalize, na kama kuna mambo ambayo yanahitaji hatua yaweze kuchukuliwa. Na kama ambavyo mmekuwepo tangu mwanzo, tumeshapata maelezo na ya kina ya hatua zinazoendelea. Kwa hiyo naamini baada ya ukamilishaji wa taarifa hizi ambazo vikosi hivi ambavyo timu hizi ambazo tumezielekeza zifanye kazi, tutafanyia uamuzi na tutawapa taarifa kwa way forward, kwa hatua ambazo zitafuatia. Hata haya yaliyoko hapa yanahitaji kazi za kiutekelezaji za kiofisi za kufanya clearance, kuona yenyewe ifanyike. Lakini sambamba na hilo tumesema lazima timu ambazo zilikuwa zinafanyia kazi masuala ya bei, masuala ya ubora na masuala ya kimkataba zimalize, ili kusiwepo na mgongano kwamba mtiririko unakuwepo na dosari zinakuwepo. Lazima tuyaamulie ili tuwe na jambo moja tunalolifanya. Na kwa maana hiyo kwenye hili nimeelekeza kwanza timu zingine zinazofanyia kazi vipengele vingine zifanye zimalize, lakini na timu yetu iliyokuwa inafanyia kazi ya kuangalia yale ambayo yanaangukia ndani ya wizara yetu wayamalize.
Gari hizi zimekuja kuanzia kati ya Novemba mpaka Januari mwaka huu na tunazo hapa tangu mwezi wa tatu. Kwa nini hatujazigawa? Ni kwa sababu bado zilikuwa zinafanyiwa uchunguzi kwamba ni gari mpya au ni gari za zamani.
Imeshakuwa muda kwa taasisi inayotakiwa kufanyia kazi mambo haya na mambo ya watu wengine. Imeshachukua muda mrefu mno. Imeshakuwa muda mrefu mno. Kila tukiulizwa tunapeleka taarifa ya kuwa tu tunalifanyia kazi. Hii tunalifanyia kazi isiyo na uchambuzi wa kazi yenyewe iliyofanywa ni ipi. Is enough. Tunatakiwa tumalize.